Pia tumepata bahati ya kongamano hili kuhudhuriwa na Mheshimiwa Waziri Biteko. Atatueleza kidogo tu, kuna mada unawasilisha Mheshimiwa Biteko. Mada yako inahusu nini haswa na labda umuhimu wa uwazi na uwajibikaji ukoje?
Kwanza niseme kwamba nawashukuru sana walioandaa kongamano hili. Kongamano hili ni muhimu sana kwa nchi, lakini kwa wadau wote waliomo kwenye sekta ya madini. Tumepata mwaliko wa kuzungumzia juu ya ushiriki wa sekta binafsi kwenye sekta ya madini na ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, yani PPP kwenye uchimbaji madini. Mada yetu tutaelezea juu ya umuhimu huo na kuonyesha kwamba sekta ya madini ndiyo injini kwa kweli inayokimbiza sekta ya madini pia. Utaona kwamba wachimbaji wakubwa wa madini wengi ni sekta binafsi ambao wanatoka nje ya nchi wanaungana na serikali, na kwa mabadiliko ya sheria tuliyoyafanya ni kwamba serikali kwenye kila mradi mkubwa uliopo ni mbia. Ni mbia kwa maana ya kwamba ana asilimia 16 za umiliki kabisa. Sio asilimia 16 za uendeshaji, ni asilimia 16 za umiliki. Hili ndilo jambo kubwa ambalo tukipata nafasi kama hii tunakuja kuambia Watanzania kupitia zaki za kiraia na kuwajulisha kwamba kwa kweli matumizi ya uwajibikaji na uwazi kwenye sekta ya madini ndio ajenda kubwa kwa sasa. Utaona hata mikataba tunayosaini, hatusaini tena mtu binafsi kwenye ofisi, tunasaini hadharani na tunawaambia Watanzania ni jambo gani ndio kwenye mikataba hiyo, na hata usimamizi wenyewe tunasimamia kwa kuwaonyesha Watanzania kwamba tunachosimamia ni hiki na kwa uwazi kabisa. Na kwa kweli mkutano huu ni muhimu kama sekta ya madini, tumeona ni muhimu pia tushiriki, na baada ya kuwa tumealikwa tunaamini itasaidia kujenga uelewa mpana zaidi kwa Watanzania na watu walio nje ya nchi.